Sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini kubwa ambalo nimeona nilitumie fursa hii kulitangaza ni ujio wa tamasha kubwa la burudani linaloitwa SerengetiMusicFestival au tamasha la muziki la Serengeti. Ni tamasha kubwa sana ambalo litafanyika hapa Dodoma. Ni muhimu nilitangaze kwa sababu tupo Dodoma na hili ni jambo kubwa sana linakuja kufanyika Dodoma. Walatini wanasema et operis otio, baada ya kazi ni dawa au kazi na dawa. Sasa katika nchi ambayo tunajenga reli, watu tuko busy sana, tumeingia kipato cha kati, nilisema nikiwa hapa hapa, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kujenga nchi yetu. Lakini vile vile sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, au tukiwa Wizara ya Habari yenye dhamana na michezo, burudani, wizara yetu inaendelea nayo kufanya ubunifu mkubwa kuhakikisha Watanzania ambao wanafanya kazi mbalimbali hizo wanaendelea kuburudika vile vile, ili kuenergize kidogo na kuongeza nguvu ya kuendelea kuchapa kazi. Ujio wa tamasha la Serengeti kwanza ni muunganiko kati ya sekta kubwa mbili, sekta ya utalii lakini na sekta yetu ya sanaa au burudani. Kwa hiyo jina Serengeti kwanza msilihusishe na kitu kingine chochote, ni Serengeti National Park, hifadhi yetu kubwa ya utalii. Kwa ni tamasha linalokwenda kutangaza utalii na ni tamasha ambalo linakwenda kuunganisha hizo sekta kubwa mbili za utalii na sanaa na burudani. Ni tamasha litafanyika tarehe 6 mwezi huu wa pili unaoanza kesho hapa Dodoma, makao makuu, kwenye uwanja wetu mashuhuri na wa kihistoria kabisa wa Jamhuri. Lakini kuelekea hilo tamasha kuna matukio mengi sana yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo pia wana Dodoma na wadau wengine wa tasnia ya burudani, michezo, tutawaomba washirikiane nasi. Ni tamasha limebuniwa na wizara na linashirikiana na wadau wengine katika sekta ya entertainment nchini. Tamasha hili litafanyika tarehe 6 Februari kama nilivyosema, lakini kuanzia kati ya leo mpaka tarehe 6 kuna matukio mengi. Moja ya matukio makubwa sana na mtu usikose ni tukio la tarehe 4 mwezi wa pili ambao litakuwa ni kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dodoma vyote. Watapata fursa ya kukutana na mastaa wao au role model wao kwenye maeneo ya siasa, kwenye maeneo ya burudani, wasanii na mawanda mengine, kwenda kupata mawaidha. Itakuwa ni kongamano ambapo mastaa wanaowika kwenye sanaa, kwenye siasa na maeneo mengine wataeleza kwa nini wamefika walipofika, wamepita njia gani. Itakuwa ni kama kongamano la kuwapa nasaha na kuwanasihi wanafunzi wa vyuo vikuu. Wapo wanaowaza kuingia siasa, wapo wanaowaza kuingia kwenye uongozi wa nchi yetu, wapo wanaowaza kuingia kwenye sanaa mbalimbali. Tunaleta mastaa ambao kwa dakika kadhaa kila mmoja ataeleza amefikaje, alipofika, amekwepa mishale gani na nini mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu azingatie. Ndio anasema hili tamasha ni zaidi ya tamasha. Lakini kwenye hizo siku kati ya tarehe 3 hadi 4 kutakuwa na mechi kubwa sana za mpira, za soka hapa Dodoma, zitatangazwa viwanja gani, lakini mechi mojawapo itakayoleta kivutio kikubwa kati ya waheshimiwa wabunge na wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Sasa itabidi tuone pale center half za kukuta King SGK, za kukuta Juma Nature ni left wing. Kwa hiyo tusubirie list itatoka ya hizo timu. Wabunge nao mnafahamu wameingia wapya vijana na wao wamepania. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo mechi, lakini kutakuwa na pambano la watani wa jadi Simba na Yanga wa vyuo vikuu vyote vya Dodoma. Lakini kutakuwa na mambo ya jogging tarehe 5 asubuhi, lakini vile vile tarehe 5 kwa wale ambao hawataweza kufika, labda viongozi, watendaji kwenye taasisi hawataweza kufika uwanja wa Jamhuri ile tarehe 6, tarehe 5 imeandaliwa party ya wenyewe wanaita vijana Royal Party, Royal Pre-Party. Kwa wale ambao wataona Jumamosi ile tarehe 6 hawezi kwenda uwanja wa Jamhuri, aje pale Royal, kwenye hoteli ya Royal, kutakuwa na hiyo show ya baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Tamasha la tarehe 6 pale uwanja wa Jamhuri mpaka sasa ndio tamasha kubwa kuliko yote duniani kwa wingi wa wasanii watakaohudhuria hilo tamasha. Mpaka leo asubuhi na kuja kwenye press briefing, tamasha hili wataperform wasanii wasiopungua 70.
Hakuna tamasha duniani wala Afrika ambalo kwa wingi wa wasanii wanaoperform litalizidi tamasha linaloitwa Serengeti Music Festival. Ni show moja kubwa kuliko zote nchini kwa wingi, lakini quality ya wasanii wanaokuja kuionesha dunia na Dodoma kwamba nchi hii tunapaswa tuendelee na Et Operis Otio, kazi na dawa. Lakini kwenye show hii kwa mara ya kwanza tunawarudisha kwenye game au kwenye mziki wasanii ambao walionekana wameacha mziki, walitufanyia kazi kubwa sana wakati ule, lakini wakaonekana wameenda kwenye shughuli nyingine. Serengeti Music Festival inawarejesha. Kwa hiyo kutakuwa na beto kali kati ya East Coast na TMK, uwanja wa Jamhuri pale. King Crazy GK na timu yake wako kambini kwa sasa, Juma Nature na timu yake wako kambini kwa sasa. Lakini kwenye hawa wakongwe mnafahamu tumekuwa na watu kama Wagosi wa Kaya, wameimba vitu vingi sana kuhusu mambo ya nchi hii, watakuwepo. Lakini tutakuwa na jamaa hawa wazee wa Bush Party, Solid Ground Family watakuwepo. Na mimi nafikiri wewe wazee wenzangu wa zamani mnanielewa, si ndio? Maana vijana hawa wakina Mario ukiwatajia mambo kama akina Solid Ground Family unaweza mkatafutana, lakini watakuwepo. Lakini hii show mimi mpaka sasa sijaelewa mtu kama hautakuwepo hiyo tarehe 6 utakuwa wapi? Ma DJ sawa, wakongwe wote ambao nchi hii tunajua wameshiriki kutoa burudani kali kwa nyakati zote watakuwepo. Tutakuwa na DJ John Dilunga Matlu au DJ JD atakuwepo, umeelewa bwana. Lakini mnafahamu katika historia ya nchi hii mziki mkubwa sana na ambao sidhani kama rekodi yake itakuja kuvunjwa umepita kwenye mikono ya mtu anaitwa Halfan Majani, si ndio? Anaitwa P-Funk kwa lugha nyingine huko. Ehe, mtu ambaye ametengeneza kazi kubwa P-Funk atakuwepo kufanya disco joking pia. Lakini tutakuwa na ma DJ wa kizazi hiki wakina DJ Zero watakuwepo, DJ Sweet Lady atakuwepo na ma DJ wengine wa Dodoma wakiongozwa na DJ Masu watakuwepo. Si mnanielewa watu wa Dodoma vizuri na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho niliona tu introduce hilo tamasha kubwa la burudani ambalo wizara na serikali tunaliratibu, lakini kwa kushirikisha wadau wote. Wadau wote wanashiriki. Sasa wasanii niliotaja mpaka leo wamefika 70. Kwa hiyo sisi tufike tu pale Jamhuri afu tutaelewana pale nani anaanza. Kwa sababu hii show sasa hapa anaanza nani? Kila unayemgusa yuko vizuri.